Kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi kutoka makao makuu ya kitengo cha ushirikishwaji wa jamii Yurik Matei amesema kitendo cha kuwekwa polisi kata kwa kila kata nchini ikiwemo mkoa wa Njombe kumesaidia kupunguza vitendo vya uhalifu kutokana na ushirikiano unaotolewa na wananchi. Akizungumza na wananchi, wazee maarufu na viongozi wa dini mjini Njombe, Matei amesema mkoa wa Njombe kumekuwa na changamoto ya mauaji, hivyo uwepo wa polisi kata wakishirikiana na kamati ya ulinzi na usalama za mtaa na kata zimekuwa chachu katika kukabiliana na vitendo vya uhalifu.
Wanafanya kazi nzuri sana, lakini sasa kwenye kazi ile wanazozifanya wanaweka hii imani mbele mbele. Lakini sisi tunasema kama jeshi la polisi, na nimemweleza kamanda wa polisi Njombe, hatuwezi mtu akafanya mauaji tukaendelea kumvumilia. Sisi wale wote wanaofanya matukio ya kupoteza maisha ya wenzao tutawakamata na tutawashughulikia. Na bahati mbaya sana upelelezi wa hii kesi zinazoendana na masuala ya ushirikina yanajulikanaga wazi tu, kwa sababu kwanza utakuta kuna mtu alikuwa mgonjwa, kuna mtu anakuambia alikuwa anatafuta vimalimali, kuna kesi vinakuwa vimeanza chini chini hapo. Baadaye tukio linavyokuja mtu ameuawa, amekufa, muuaji anatafutwa, anapatikana. Kama huyu alivyoelekezea RPC Njombe, wameenda kumkamatia wapi? Huko huko kwenye mkoa wa wenzetu huko mbali huko, katika juhudi za kumfuata tu. Hakuna ulegevu sisi kwenye kufuata sheria. Lakini maelekezo ya afande IGP anataka tuzuie haya matukio kabla hayajatokea. Kwa hiyo ni swala zima la ushirikishwaji wa jamii. Polisi kata baada ya kwenda kule, lakini kuna watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, kuna viongozi wa mitaa. Nimekuja kwenye hii ofisi hapa nikakuta mitaa 9 yote viongozi wao wako hapa. Wana kamati za usalama za mitaa ziko mle. Nao jukumu lao ni kuhakikisha usalama unashamiri kwenye mtaa wake. Wanafanya nini?
Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Njombe Makuri Imori amesema tangu mpango wa kupelekwa kwa polisi kata kwa kila kata kumekuwa msaada mkubwa kwa kukamata wahalifu na kubaini vyanzo vya uhalifu.
Ni mpango ambao tunamshukuru afande mkuu wa jeshi kuleta kwetu, kwa sababu tangu uanzishwe taarifa sasa zimekuwa nyingi za wahalifu na wahalifu kutoka kwa wananchi kuja kwetu polisi. Lakini pia tunaona upungufu wa makosa, upungufu wa vitendo vya kihalifu kwenye mkoa wetu, na huu unatokana na mpango huu kwa sababu askari wanapatikana kwenye kata, wanashirikiana na viongozi wa kata, wanashirikiana na wananchi, wanapunguza vitendo vya uhalifu ambavyo unaweza ukaona hata tungekuwa na takwimu hapo ungeona uhalifu wa Januari mpaka Juni mwaka huu ni tofauti.
Wakizungumzia kuhusiana na hilo, wananchi mbalimbali wakiwemo wamiliki wa bajaji na bodaboda wametoa rai kwa jeshi la polisi kuwachukulia hatua kali wahalifu pindi wanapowakamata, kwani wengi wa wahalifu ambao wamekuwa wakifikishwa polisi wamekuwa wakiachiwa huru baada ya muda mfupi.
Ambayo yani huyu inanikera kila siku. Ukikamata mwizi wa boda, ukipeleka pale chini unashangaa nakaa wiki tu, alafu mtu tena ameshatoka. Tena naendelea na uhalifu ule ule wa wizi wa boda. Kwa hiyo hilo nilikuwa naomba mtusaidie, muangalie upande wa pili, hata tukikamata mwizi angalau akakaa hata miaka kadhaa huko juu. Yani tutakuwa tunashindwa hata kupeleka basi mizigo nyumba. Maana
Mkoa wa Njombe unaongoza sana kwa ushirikina na waganga kila sehemu. Juzi nimekuta diwani wetu anaanza kubandua nini mabango yaliyoko kwenye nguzo. Ni nani kati yenu nimeona mabango hayajabandua? Wote tumeridhika, tunaona ni kitu safi. Sababu wote ndio soko letu. Tukiona tatizo alipo sisi tunakimbilia kwa waganga. 99% wanatupotosha. Ndio hao wanafanya tuzini na watoto wadogo. Kalale na mama yako. Hivi kweli una akili utajiri gani wa kulala na mama yako? Jamani, utajiri ni kuchapa kazi. Wale wanaofanya bodaboda mpaka usiku wa manane ndio kazi yenyewe, sio kazi nyingine.
ST Bongo, nyumbani kwanza.